Watu wanahitaji huduma ya Max, lakini wao wenyewe wanaweka wazi kwamba pengine msimu ujao wakaungana na wachezaji wengine wazuri wa Young Africans kuendelea
Ukisema pengine maana yake bado wenyewe pia hawajamalizana naye.
maneno ya Ali.
Kwa sababu alisaini misimu miwili na tayari anaelekea mwishoni, maana aliingia msimu ule.
Imeondoka. Lakini hapa kwa muda uliobaki maana mazungumzo yanaruhusiwa hapa.
Miezi 6 tu nyuma huko watu wanapiga hodi na wanaongea vizuri tu. Kwa hiyo sasa hivi amekaa na management yake anachakata ofa ipi ambayo inaweza ikamnufaisha. Kwa hiyo
Usajili mzuri ni ule ambao unahusisha kubakisha mchezaji wako bora.
Sahihi.
Inaweza ikawa inahatarisha pia kikosi kumomonyoka kama hawatobakisha wachezaji bora.
Sasa pia unajua kwenye usajili sio tu ishu ya klabu inayomiliki mchezaji. Yaani usajili ni pande tatu: klabu inayomiliki, klabu inayotaka kununua na mchezaji.
Mchezaji mwenyewe.
Na klabu inaweza ikasema haiuzi, mchezaji anaweza akasema mimi nataka kuondoka.
Mm.
Hapo
Na klabu inayotaka kumnunua anaweza akasema sisi tunataka kufika bei yoyote mnayohitaji.
mtaji.
Wakikataa klabu anayouza, klabu ile inayonunua hakuna kitu anachofanya, inabaki kwa mchezaji. Mchezaji anaweza akamwambia basi saini tena mkataba, nitaondoka free.
Naondoka yes.
Kwa chagueni nyie, mchukue hela ama niondoke huru. Kwa hiyo na kwa bahati mbaya sana kwa vilabu sasa hivi kote duniani wachezaji wameshikilia mpini shehe. Yaani wachezaji sasa hivi wachezaji ndo wana
Makali yamebaki kwenye vilabu.
kwa wachezaji wenyewe, makali kwa wachezaji
power.
Makali kwa vilabu, mpini kwa wachezaji.
wenyewe.
Kwa hiyo mchezaji yani akivuta hivi ujue klabu unapasuka ujue.
Sahihi.
Yes.
Yeye ndo kashikilia sehemu ambayo hawezi kuumia vilabu kwa sababu yeye sasa anaweza kusaini mkataba miaka miwili. Baada ya mwaka mmoja kuisha klabu nyingine ikaja inamhitaji, nyinyi mkasema hatutaki kukuuza.
Yes.
Mchezaji anaweza kusema fair play, ninachokifanya mimi na ndo nitauwasha kweli kweli, alafu si saini mkataba tena.
Namalizia huu.
Kwa sababu hamwezi kuniwekea bunduki kichwani, lazima ni saini. Si nitaambia mtakuja baadaye baada ya miezi 6, imebaki miezi 6. Oya, saini mkataba mpya basi tunakuhitaji. Mchezaji atakwambia doze doze. Kwa hiyo kuna miezi 6 mingine imebaki. Si bado nina mkataba.
Mm.
Acha nche nifanye kazi.
Tutasaini tu.
Tutasaini tu. Kwa hiyo anawaweka katika situation ya kwamba chukueni hela ama mimi nitaondoka huru, hampati kitu chochote.
Acheni. Ampate kitu.
Alafu sasa mbaya zaidi hata mawakala walivyo wanagusanisha nyaya. Baadaye ikifika miezi 6 au mitatu kufikia wakala anaweza akamtafuta yoyote, akamtafuta MSABAHA, akamtafuta ripota yoyote wa media yoyote, akamwambia bwana, mteja wangu mimi huyu kuna ofa ilitokea sehemu fulani, walikuwa tayari kulipa 9 figures hizi hapa, klabu imekataa, mchezaji anaondoka huru.
Mm. Mm.
Wewe ukisema hapo kwa kipaza sauti mashabiki utasikia huko. Yaani mmekataa bilioni fulani nyie, mchezaji anaondoka huru. Sijui kelele hizo zinaanza. Kwa hiyo na ndio maana sasa hivi hakuna loyalty tena. Hata vilabu jinsi vilivyo, hivi vitu vinategemeana. Ombea sana kiwango chako kiendelee kuwa cha maana. Kwa sababu kikiporomoka tu kidogo, yani klabu wanafanya hivi, nenda.
Kwenda na maji. Kwenda na maji.
Nenda. Kwa hiyo na ndio maana mimi huwa ninaamini hawa klabu na wachezaji yani wote wako 50-50. This is business. Yani hakuna tena mambo ya kusema unajua utu sije. This is business.
Business, sure.
Klabu wanaangalia interest yao, manufaa yao. Wakiona hiki kitu kinatupendezesha watabomoka tu, watafumuka. Na mchezaji naye anaangalia maslahi yake, kwa sababu anajua nikicheza vizuri klabu itanithamini, siku nikiporomoka klabu inaniondoa. Kwa hiyo hata mimi nikiwa kwenye ubora wangu nitahakikisha yani na minya kila aina ya dola yani niipate, kwa sababu najua siku yani nikiporomoka yani klabu ataniambia nenda, na huu ushahidi upo. Yani wapo wachezaji wengi sana ambao walikuwa kule alafu nao wakajaa yani katika mfumo wa klabu, and then mambo yalivyoenda vibaya tu klabu hata wafikiri, kwa sababu hata mimi pia nikiwa kiongozi wa klabu yani mchezaji tu anisamee, kwa sababu mimi naangalia ubora wa timu yangu. Nikiona kiwango chako kimeteremka, uwezo ukanipa tena faida, nahitaji mtu mwingine. That's business. Hata wewe pia ukitaka kuondoka, kiwango chako cha hali ya juu mimi siwezi kukupa ile.
Basi
Sasa nitaumia tu kwa ndani, lakini no hard feelings, ndo business ilivyo.
kumekuwepo na kauli nyingi sana ambazo zinatokaga nje ya viongozi, hasa mashabiki. Tumemfanyia mambo mangapi yule?
Lakini leo hii yani mashabiki huwa hawaioni hiyo business.
Kwani yeye pale uwanjani alikuwa anatembea shehe?
Au alikuwa anafanya mambo kwa ajili ya nani?
Alikuwa anafanya mambo kwa ajili ya nani? Kwa sababu kuna matokeo mengi chanya ambayo yeye amehusika pia.
Mm. Mm.
Kwa
Na ndio maana hata nyie mkamfanyia mambo hayo mangapi?
Mm.
hayo mambo mangapi ananyi mkamfanyia?
Kwa sababu mlikuwa mnaona huyu mtu anastahili kufanyiwa mambo mangapi haya.
Hayo mambo mangapi?
Sasa imefikia mahali wacheni wenzenu wengine wakafanya mambo mengineyo.
Mangapi kwa huyo mtu? Na wakati labda anawafuata tena, cha kushangaza ujue inaweza ikawa vipi? I mean, ni kitu ambacho kiko complicated afu very tricky, na mimi ndio maana niliwahi kusema siwezi hata siku moja kuwa kiongozi wa klabu kwa sababu hii kazi ni headache.
Mm.
Headache. Serious mimi nakwambia.
Kwa nini? Na
Viongozi watu sometimes huwa wanachukuliaga poa kwa sababu no, kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja.
nine figure coach utakataa? Mm.
Ya, ujue ukishakuwa kiongozi wa klabu unakuwa kama bakuli. Yaani kila mboga inabidi ingie.
Mm. Yes.
Na utapewa kila aina maneno.
Kama
Afu
Huwezi kuwa kocha au kiongozi.
kiongozi bora hata kocha.
Yeah.
Kiongozi shehe usifanye masiara kwa sababu
Sio masiara.
mm.
mchezaji ujue kwa mfano amesaini mkataba miaka miwili.
Mm.
Ule mkataba huo mwaka msimu wa kwanza ule kaubonda kweli kweli.
Mm.
Wewe unaweza ukamfuata sasa pale unaweza ukasema sijui nilinde hii bidhaa yangu ama ni tu. Unajua wachezaji wa Kiafrika tunajuana.
Mm.
Kucheza misimu mitatu hivi mfululizo yani wapo lakini inakuwa nadra sana, especially wanaotoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Mm. Mm.
Tunajuana. Kwa hiyo unaweza ukasema sijui niboreshe mkataba wake huu.
Mm.
Kwa ni nyuti kidogo, ngoja msimu ujao kwanza uanze. Ule umeanza tu miezi miwili mitatu ya kwanza unasema ngoja nimuite mezani. Unashangaa wakala wake kwa kwambia subiri kwanza, tutakuja tukaa mezani.
Eh.
Tutakuja, ngoja kwanza dura kwanza liishe. Dura kwanza limeisha, sasa imebaki miezi 6, atakwambia wewe unaanza kusikia huko mazungumzo ya awali yameshafanyika sehemu fulani, unasema aya, sasa nafanya nini?
Wanakutuliza kwanza.
Kwa sababu hapo jua mawazo yako yako nini?
Mm.
Sio tu kumpoteza yule mchezaji, utawaambia nini wanachama na mashabiki?
Ya nini?
Nini unaenda kuwaambia?
Ameondokaje? Eh.
Hapo ndo mchezaji anatumika, zikibakia mechi 3-4 ligi ishe.
Mm.
Kuna mechi ya muhimu afu mchezaji anaachwa. Afu viongozi wanatoa taarifa ameanza kuvimba.
Mm. Ah, hizo ndo staili za kwetu bwana.
Wanamtengenezea mazingira.
Tumepata vyanzo vya ndani, kuna baadhi ya wachezaji kwenye timu wana mawasiliano na wapinzani wetu yenye lengo la kutuhujumu.
Mm.
Ndio maana kuna baadhi yao tuyajumuisha kwenye kikosi. Na ukiangalia kwenye squad mchezaji gani tegemeo ambaye hajachukuliwa ni fulani. Kwa hiyo hapo lawama zote za viongozi zinakuwa zimehamishiwa kwenda kwa mchezaji.
Nasikia
So ni mpira wa kuhamishiana zaidi, nini zigo la lawama liende kwa mwenzako kuliko uwajibikaji zaidi.
Na kwa nini nasema ni tricky sana? Kwa sababu mara nyingi kwa mfano wenzetu walioendelea ili kulinda bidhaa zao hawa wachezaji, unakuta ni nadra sana kuona mtu amesainishwa miaka miwili. Unakuta minimum miaka 4 mpaka 5.
Mm.
Hasa mkataba wa kwanza.
Yes, 4 mpaka 5 hasa mkataba wa kwanza. Na sisi huku tuna utaratibu wa viwango, na shangaa mwaka huu kiko kule, afu mwaka ujao yani wasema huyu pacha wake au.
Kiko chini, yes. Mm.
Sasa kwenye kumwacha pale inabidi hela ikutoke ulipe fidia. Na ndio maana unakuta watu wanapelekana sana mahakamani, bana sijalipwa fidia, sijalipwa fidia, sijalipwa fidia.
Mm.
Kwa ndio maana pia hata vilabu mi hapa Tanzania huwa muda mwingine nawaelewa wakitoa mikataba miaka miwili ama mmoja, miwili ama mmoja, kwa sababu yani wachezaji yani wanakuwa kama
Mimi yes. Hapo nitaka nikuunge mkono kocha hapo kwenye kutoa mkataba wa muda mfupi. Nafikiri Pao Malijobe mngempa 4 inakuwaje?
shehe, shehe. Inabidi ulipe fidia ujue ile. Kacheza mwaka, sio kacheza mwaka mmoja, kacheza miezi 6.
Kuvunja sita, kuvunja mkataba wake.
Kwa hiyo inabidi yani miezi 3 na nusu tena inabidi ulipe.
Fred funga funga vunja bei.
Kumbuka Chiko ushindi wa
Naona bala
Sasa
kubanga.
bwana we.
umeona sasa bara lingine sasa. Aya, imagine sasa kwa mfano, imagine kwa mfano Yanga wangemsainisha Mayele mkataba wa mwaka mmoja.
Mm.
Kwa hiyo maana yake ni hiyo inaenda boss two way traffic.
Kaka. Both ways, two way traffic.
Mm.
Ndio maana mimi nakwambia kwa kiongozi katika vilabu nyinyi msifanye masiara.
Hasa vya Afrika.
Yaani ila hasa vya Afrika. Sio tu Tanzania, Afrika kiujumla.
Sema kwa Afrika kupatia inakuwaga ni mara chache kutokana na tabia zetu za kutokuwa na mwendelezo kuliko kukosea.
Ndio hicho sasa.
Kwa sababu umeona issue kama Mayele. Unajua Mayele alikuja hapa bila hype yoyote. Kaja kaubonda.
Sasa Na unajua Mayele pia akachana kuja. Mtu ambaye alikuwa anapewa hype ya kwanza ni nani?
Mm.
Makambo.
Makambo kwa sababu tayari alisha
Makambo.
Watu washamjua.
prove.
Yes.
Alikuja kama hayupo.
Sasa.
Lakini sasa hivi
Alikuwa kama mtu wa pili yani kwenye eneo husika.
kwamba by the way
Ile mechi ya ngao ya jamii ya kufungua msimu Simba na Yanga, anaanza Mayele wakati Makambo yupo bench, watu wanajiuliza Nabi anafikiria nini?
Nina kwa nini? Huyu mzee vipi huyu?
Kuna mtu striker ambaye ameshacheza dhidi ya Simba ameprove, unamwekaje bench?
Au kwa mfano
Mayele dakika 11 akawajibu, baada ya pale hakuna tena aliangalia nyuma.
Mm.
Au kwa mfano labda Yanga wangekuwa wamempa Azizi mkataba wa mwaka mmoja.
Mama we.
Mapema tu.
Kwa sababu ule mwaka msimu wake wa kwanza ujue licha ya kwamba alifunga goli 9 lakini alikuwa kama yani ilikuwa ni akicheza sawa, asipocheza sawa.
Sawa.
Alafu ghafla yani angekuwa amehamia sehemu nyingine, alafu unaona
Afu kawasha.
Anaenda ilikuwaje?
kauwasha vile asema ilikuwaje sasa? Yani ndio ujue issue inakuja kama hivi. Kwa hiyo unaona hapa mifano iliyotoka, imetoka mifano ya kina Chiko wa Kubanga, sijui ya kina Papa Jobe, sijui yule Konkon, sijui Afidhi, sijui nani. Ipo yani ipo mifano ya pande zote mbili, na ndio maana ni viongozi muda mwingine wanakuwa sasa tunafanyaje? Ukipata ile sure thing ndio watu wanakuwa wanaishikilia. Yani hata we mgeni au mzawa, angalia sasa hivi kwa Simba, kwa Kapombe na Zimbwe. Yani wewe ng'ang'ana ng'ang'ana na wewe, nyinyi hamuondoki kwa sababu sisi tuna uhakika nini tunaenda kukipata kutoka kwenu. Yaani unajua kabisa yani, au mwangalia Yanga kwa yule Dickson yani Job. Tangu amemtoa Mtibwa yani mpaka sasa hivi anawajua grafu inaendelea kupanda.
Sio
Wewe angalia Faisal anavyoaniwa kila anapotua.
Inapanda tu. Oh. Sasa wachezaji sio wengi ndio shida hiyo.
Bana tunazidi kusonga mbele.
Sports Court ya Wasafi FM.
Nenda rudi, sio mnakwenda watu wawili mnachaji. Hebu tulieni, ambizaneni. Gemu mnaifanya nzito nyie. Hebu tulieni. Mwachane.